Sijafurahia na hatujafurahia. Najua tuko wengi wenye hawajafurahia. So watu wangu, tuko kwa historia ya huyu mtoto kwa Mbae. Huyu mtoto kwa Mbae ndo akuje tukuje tukumjue, alichukuliwa video na this guy anajiita kwa TikTok yake Erini Chizi. And guys, let's go support this man. Huyu ni mtu like alitumiwa na God. Alitumwa na God ndo akuje kuokoa ile familia. But right now ile kitu watu wanafanya, wanasahau na ile bridge. Unaona, ushaipita kwa bridge, imekusaidia umevuka to the other side, and then after that unai break, unaona like iko useless. That's how these people are trying to do. Hivyo ndo wanafanyia mwanaume, hivyo ndo wanamfanyia hivyo vyote. Haya, wacheni sasa niwape story vizuri sana. Na kama bado huja subscribe and you still watching this video, make sure you subscribe, go touch, turn on the notification bell so that any moment I post, YouTube will automatically notify you. And guys, hutai miss any of my videos. So tuliona pale kwa Mbae Boy, mamake, the so called neighbor, na anaitangwa nani ujamaa kai, mbona anasaulika na amekuwa support, amesupport familia sana, amewashikilia sana kwa mchango ni nini. Dela Obidan tuliona pale kwa Adequate Safaris, wameenda wamepewa ma uniform, sijui trip ni ya wapi bado hatujajua. But ukishaona mtu amevaa hizo manguo inakuanga ni wako kwa safari. So safari trip inakuja, tujui ni ya Mombasa, tujui ni ya wapi, but with time tutajua. So ile kitu ilikasirisha Wakenya, ile kitu ili like ilihuzunisha Wakenya ni vile that Destiny Helper, huo jamaa mwenye alichukua ile video, ikafika wakati akaipost na ule mtoto akaweza kujulikana, hata hayuko included kwa that trip, hatujamuona pale. But imagine ule neighbor ako pale, ako pale kama nani? Ako pale kama nani? Ati jue ni neighbor umekuwa pale, like tuseme tu hawa watu wakilala njaa wanakukimbilia, unawapea kaunga, sawa, una feel like you are in a position ya kuwa wa company kila mahali unaenda. Hatukatai, hatukatai, but mimi na feel like this guy anapaswa apewe akuwe wa kwanza, like prioritize in everything that they do, kwa kila kitu wanafanya. Angalia hii kesi ya Mike Sonko, vile walienda kuvisit Mike Sonko, what Sonko did, na hiyo kitu watu wanamshukuru for. Alienda akapea ule mtoto 100K. Si hatusemi Mbae akipewa 100, Destiny Helper apate 100, no. But Sonko alipea that mtoto huyo Mbae 100K, muliona kwa macho, mlishuhudia. I posted it. Kama bado huja watch, go watch kwa my previous videos. Akarudi tena akapea nani? Ule jamaa wa boda. Now the Destiny Helper 20,000. And Sonko ndiye mtu wa kwanza, ndiye mtu wa kwanza like kuthank jamaa vile inafaa. 'Cause walikuwa kwa Kanyari, Kanyari alifanya nini? Alipea ule mtoi 40K. Hatukuona the Destiny Helper mahali. Hatukatai alisupport, we appreciate for that, but na feel like huyu jamaa anapaswa kukua like hata hapa apate kitu. 'Cause kama si yeye hatungekuwa hapa tunapiga mdomo ya Mbae Mbae Mbae. Hatungekuwa tunapiga. Angeenda afute ile video hatungejua Mbae. Angeenda akose kuipost hatungejua Mbae. So huyu mtu ni mtu wa maana sana. Na hapaswi kufanyiwa hiyo madhara watu wanamfanyia. Yeah. Ama guys, na over nafanyia vitu zikuwe complicated ama ni mimi na exaggerate hizi mambo? Hebu mtaniambia pale kwa comment section, what do you think? Me, I feel like huyu jamaa hapaswi kusahaulika in everything that they do.
Wakienda mahali wanapaswa kuwa na yeye. Ule neighbor sijui like role yake pale ni nini? As long as tulimwona the first time akiwa pia pale kwa Kanyari alikuwa. Right now bado kwa trip bado anataka kukue pale na bado tunangoja tumalizane na story ya nani? Ya Mbae. Remember on Sunday tunaelekea kule. Tafadhali don't be left out. Kama uko na uwezo na una feel like unaweza fika kule, make sure umefika. Kama huwezi fika, kuna hizo ma support channels kunazo, vile wewe utatuma pesa ndio that. Hiyo mbao yako hiyo 10, 30, 50, 100, 1000, 20K kwa wale wenye wamebarikiwa itasaidia, itashikilia. Ndio tumalizane na Mbae tuingie kwa ujamaa. Yeah. Na guys, wacha niwaambie kitu moja, ukiona mtu like hata kwa Bible mkiangalia wale watu walikuwa wanatumika, Mungu alikuwa anawatumia, walikuwa watu wenye roho safi. Of course Mungu hawezi work na mtu bado roho yake ni black, eh? Mtu anadealingi na mtu, watu wasafi wasafi. So this guy ndio aweze kutumwa ni mtu alikuwa na roho safi, na ndio maana Mungu akamtumia. Na pia Mungu achaguangi wale watu wenye wako, Mtu mwenye magari, milionea, bilionea, trilionea, anatumianga wale watu wa uwezo wa chini, ule uwezo wa chini juu ule mtu akikuja kwako atakuwa ananyenyekea, atakuwa na tamaa, like hata kufanyia madharau in short. So tukimalizana na Mbae, guys, be ready tusaidie Eric Chizi. Yes. At least hata yeye ajiinue. Na there was a reason as to why Mungu alimtumia. There was a reason as to why Mungu aliacha watu wengi hapa nje, akaona atumie mtu wa nduthi. Imagine wewe uko kazi zako, unaenda kazi zako, unakimbia uingie stage utafute customer, but yeye alitake his time, wakati wake kuongea na ule mtoto, amsikize at least, cause alifeel kwa hati yake alihurumia ule mtoto. Mbona mtoto ananiambia nimsindikishe? Ukiangalia mtoto anakaa amechoka, Yaani ameishiwa tu na power kabisa. Kumbe hakuwa anajua anaenda kukua blessing kwa hii familia. So wewe umesoma nini kutoka kwa historia ambayo mimi nimesoma that God can use anyone kubadilisha life yako ama kubadilisha maisha life ya mtu mwingine. Unaona? Yeah, so huo Mungu naomba endelea kumwomba na usichoke because your time is coming. Your day is coming. Don't give up. Usifeel like Mungu amekuacha. Ako na wewe. Ni vile tu amekuweka kwa test. So guys, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Na nimesema kama bado hujaturn on the notification bell, make sure you turn it on so that anytime I get to upload, YouTube will notify you. To my new subs, nawapenda sana. To my returning subscribers, thank you so much for the support. So bye. Tupatane, tupatane.